Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niseme kitu kimoja. Nadhani ilifaa Myahudi arudishwe ili atoe hadithi au tafsiri ya Qur'ani aisome, alafu wajenge lile swali. Lakini yeye amekuja tu amesema nimemsikia Ndacha katoa kitabu, sasa anapata shida namna ya kujibu kitabu gani, tafsiri gani, Qur'ani gani. Sasa cha kwanza Myahudi ungetoa andiko linalosema Muhammad ana shetani, alafu na mimi niweze kujibu. Lakini kwa sababu umechezea muda wako, hujui unachokiuliza, hujui unachokisema, sioni sababu ya kuendelea na wewe kwa kitu ambacho hujatoa katika Qur'ani wala gazeti wala hadithi. Msingi wa maswali ndio uko hivyo Myahudi. We mhubiri mkubwa sana, mhubiri mkubwa sana. Toa kwanza aya au toa kwanza hadithi, alafu sema jamani, wahadhiri wa Kiislamu, kwa aya hii au hadithi hii mtume anaonekana na shetani kweli au sio kweli? Lakini umekuja umeporoja wewe, Ndacha akasema sasa kama kaongopa. Sasa nadhani kama angekuja kwanza akatoa aya alafu mimi nikajibu. Lakini kama unakusudia aya, Ndacha hakutoa aya. Ndacha alitoa maelezo, hakutoa aya. Kama unakumsudia Ndacha hakutoa aya, naomba soma maelezo yake.
Naam, hapa katika ukurasa wa 703 ambayo inasema hivi katika hii Biblia ambayo wamesema ya Ahmadiyya.
Aha.
Qur'an ya tafsiri ya Mayunga, sorry.
Ni Mayunga. Aha.
Inasema hivi, riwaya ya Abu Huraira inayaweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Ndio. Ndio.
Ndio alisoma hapo.
Endelea. Alisoma hapo akaishia hapo.
Sasa asemavyo Mwenyezi Mungu,
Akaishia hapo Ndacha. Ehe.
baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Maliki na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Endelea. Sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu sasa.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, lazima nitawapambia upotovu katika ardhi na hakika nitawapoteza wote isipokuwa waja wako miongoni mwa waliosafishwa.
Ehe. Ndio. Endelea. Ehe.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu.
Ndio. Endelea.
Huyo Allah sasa hapo, na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Ehe. Endelea.
Tunaendelea sasa na kuja huku ufafanuzi.
Ufafanuzi sasa kama alosoma yeye.
Hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini
Anasema shetani hana nguvu juu ya wale walioamini. Ehe.
na wanaomtegemea Mola wao.
Ndio.
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaingia waumini,
Kama shetani hana nguvu juu ya kuwaungia waumini,
sembuse mitume wa Mwenyezi Mungu.
sembuse mitume ya Mwenyezi Mungu.
Basi yaliyo kinyume na haya ni katika riwaya ya kupotosha ukweli tu ambao unalenga kuchafua sifa za Mtume Muhammad.
Unapotosha ukweli. Amba kufanyaje? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma tena hiyo, ipitie tena Ndacha.
Ngoja ipitie tena.
Lakini Ndacha alitoa 10:102, kuna maneno kaongeza, nikalia sana na kakaangu Ali. Ali, hawa mbona wanaongeza maneno mnawaachia? Msoma 10:102, sikilize Ali sasa, ukunielewa ndugu yangu mwanzo. Changamka msomaji, muda umeisha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Basi wanangoja jingine,
Basi sikilizeni wote. Aya inasema basi, ehe, wanangoja jengine ila
wanangoja jingine, ila kuwajia mfano wa siku za adhabu
neno mfano Ndacha akalitoa akaweka kuwajia siku ya, ndio maana nikalalamika, tusomeni palivyoandikwa. Wanasubiria mfano wa siku ya adhabu. Endelea,
zilizowafika watu waliopita kabla yao.
endelea, sema basi, ngojeni na kunifanyaje?
Sema basi, ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Wenye ngojea. Sasa akachomeka mwenzie, wanangojea adhabu. Nikamwambia hapana, ngoja kwanza, kuna Kiswahili hapo.
Kisha
Hakuna wanachongojea isipokuwa mfano wa siku za adhabu. Na mimi Muhammad ni mwenye kungojea, sio adhabu. Muhammad anangojea mfano wa siku ya adhabu. Maliza. Mungu anasema kisha
tukawaokoa mitume wetu
tutawaokoa mitume wetu
na wale walioamini pia.
na wale walioamini.
Ni haki kwetu sisi kuwaokoa walioamini.
Amini. Sasa shida ni
Takbir.
Ndio maana nikamwambia Ali kakaangu huyu anaongeza, anasema siku, anatoa mfano. Unajua mimi nilikataa mdahalo na Ndacha, leo ndo nakupeni siri. Nilikataa kabisa kwa maneno haya.
Chomeka chomeka.
Kuchomeka chomeka maneno mimi sitaki, nataka tuseme elimu. Nilikataa kabisa. Kuchomeka aya sitaki. Nataka tukizungumza mtu tusome elimu. Nimemaliza muda. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akubariki. Upande wetu wa swali litajengwa na Ustadh Ibrahim Bakonzi. Naomba uende ukaulize swali. Kujenga swali ni dakika 3. Naomba tutumie dakika 3 vizuri kabisa kwa kujenga swali. Muda hatuna. Ustadh Ibrahim Bakonzi, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mjadala wa leo kati ya Nabiullahi Isa au Yesu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa zama hizi na hapa tulipo, ni nani anayestahili kufuatwa? Swali langu litatokana na Biblia na ninataraji mjibuji atakapokuja aje ajibu swali nililomuuliza. Mathayo 15 mstari wa 24.
Naam, inasema naye akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Naam. Simama kidogo. Tu. Simama kidogo. Biblia inasema nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa Israeli tu. Nataka mwalimu aje aniambie hapa inasema kondoo wapotevu wa Israeli tu. Ili neno tu linamaanisha nini? Sehemu ya kwanza. Lakini Waisraeli tu, aje ajibu hii aya ni kweli? Kwanza neno tu linamaanisha nini? Alafu Waisraeli kwao ili andiko ni la kweli? Endelea.
Kwa Waisraeli tu. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana, unisaidie. Akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia vijibwa.
Hawa vijibwa ambao wanataka kula chakula cha watoto pia aje anisaidie. Hawa vijibwa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Yaani sijui naeleweka?
Naam.
Hili swali lina mtiririko. Ni swali moja lakini limetengenezewa viwango. Hii tu inamaanisha nini? Ili andiko lenyewe ni la kweli, lakini tatu nataka nielewe. Hawa watoto hawa wanaotaka kula chakula cha watoto, hivi vijibwa hawa wanaotaka kula chakula cha watoto ni kina nani? Msiseme nimechomekea, maana hawachelewi kusema nimetukana. Biblia ndio inasema, ile Biblia ya Afrika, vijibwa vinataka kula chakula cha watoto. Hivi vijibwa vinavyong'ang'ania chakula cha watoto ni vikina nani? Na hicho chakula chenyewe ni kipi? Na hii Waisraeli tu, hii tu inamaanisha nini? Swali limeeleweka, liko clear. Nategemea mwalimu mwenye ufahamu mzuri aje ajibu hili swali kwa viwango vile vile, atiririke hatua kwa hatua, ajibu hatua zote, akishindwa atulie. Hilo ndio swali langu. Asanteni sana.
Haya, tumemsikia Ustazi Bakozi apewe maji kama ana maji, maana ametumia sauti ya mkwaruzo, sijui kama koo lake limepona kweli. Haya, hilo ni swali dogo katika ulimwengu wa Kikristo. Kwa hiyo nimuombe mwalimu wangu Francis Ndacha, kwa unampelekea maji Bakozi, maana hilo koo sijui kama lina hali gani. Jibu litapatikana. Bwana Yesu asifiwe wa Kristo. Tupungiane mkono, haleluya. Muinue Yesu hapo kwa kujibu swali hilo. Karibu mwalimu.
Kwanza kabisa swali nimelielewa, nimelisikiliza, nataka niweze kulijibu. Kwanza, kitu ya kwanza aliyeuliza swali na aliyesoma Biblia kwanza angetuweka wazi. Sijui aliogopea nini. Angetuambia kwanza tafsiri ya Biblia aliyoisoma ni ipi. Kwa sababu sikilizeni, Ni vizuri unaposema nimesoma Biblia tafsiri fulani, lakini ulihofia, sijui uliogopa nini. Kwanza nisaidie hiyo 15:24 Mathayo. Alafu sasa nikujibu vizuri kabisa. Yaani umeuliza swali yenye itamaliza mada ya leo kabisa. Soma tusikie. 15:24 Mathayo. Paulo. Shikilia mic, shikilia muda. Shikilia muda hiyo microphone bado.
15:24 kitabu ni cha Mathayo.
Naomba kidogo mwalimu. Kidogo kidogo tuweke wazi. Aha, napenda ili liweke wazi. Simamisheni dakika zake. Naomba hiyo Biblia ambayo imezungumzwa imesomwa. Nafikiri kwamba aliyekuja kujenga hoja alisema ni Biblia ya Afrika, lakini nafikiri mwalimu hakuwa ni mwenye kuzingatia. Ni Biblia hii hapa ambayo ni Biblia ya Afrika.
Okay.
Kwa hiyo kama inakubalika andiko amelisoma, na kama hajalisoma basi tutoe nafasi.
Imeeleweka mwenyekiti, nimeshaelewa.
Imeeleweka eh? Haya.
Nishaelewa. Nishaelewa. Sasa isome hiyo andiko.
Inasema hivi 16:25 kitabu ni cha Mathayo.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi.
Biblia inasema hivi kwa kuwa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Twende. Ndio. Sikutumwa. Ehe. Kwa nyumba ya Israeli.
Ya Israeli.
Sasa kwanza mimi nakubaliana. Nakubaliana na hiyo andiko. Na ndio naona, sikilizeni.
Mimi nimesoma katika tafsiri ya Union Version.
Iwe tu, hata ongeza tu. Hata ongeza tu. Sababu anataka hiyo tu. Kwanza nipe Qur'an, sikiliza.
Mwalimu, muda yako angeshikiliwa.
Naombeni kidogo, naomba muda mushikilie. Alafu msomaji naomba utulie. Wewe kazi yako ni kusoma, sawa eh? Usiingilie chochote katika uendeshaji wa mdahalo. Unapoambiwa soma, utasoma maandiko yako. Kama kusaidizana na mwalimu, mtasaidizana nyinyi wenyewe kuweza kumchomekea aya, lakini usiingilie chochote katika swala la kuendesha mdahalo. Usiongeze. Mwalimu amejenga hoja kupitia katika Biblia ya Afrika. Iliyosomwa ni Union Version. Kwa hiyo tunaomba kama vile alivyokuwa ametoa aya kwa Mayunga ikatafsiriwa kwetu sisi kwa Mayunga, tunaomba na sisi hoja imejengwa katika Biblia ya Afrika, isomwe Biblia ya Afrika, itafsiriwe katika Biblia ya Afrika. La, kama hamuikubali Biblia, semeni kwamba hii Biblia hatuikubali, ya uongo, tutoe swali tuingie katika awamu nyingine. Endelea mwalimu.
Kidogo tuweke sawa hapo mwalimu, meza hapa kidogo tuweke sawa. Ningeomba walimu wangu na upande wangu mwenyekiti wa Kiislamu usizungumze. Wewe nipasie mimi nitawahonya hawa kama nilivyokupasia wewe ukawaonya upande wa kule. Tuko pamoja eh? Twende kwa utaratibu. Kwa hiyo bwana Paulo, wewe kama ulichosema usiongeze lolote, wewe soma tu, na mwalimu pia wakistopisha wewe stopisha, ili tuweke sawa. Kwa hiyo Biblia iko wapi ya Kiafrika? Iko hapo. Basi naomba hii Biblia isomwe. Hapa ni hoja za kielimu. Isomwe hiyo andiko, kazi iendelee.
Inasema
Kidogo tu. Kwanza, kitu ya kwanza, mimi nina dakika 5 za kujibu swali. Isipokuwa ni vile mnaharakisha, ningesoma hizo Biblia mbili, ningesoma. Kwa hivyo msiwe na haraka, si nina dakika 5. Na kwa sababu mmefuruga, anzisheni ianze. Nianzishieni sasa. Sasa soma 15:24 Mathayo.
Inasema hivi 10
Ndio. Kwanza anzia Union Version, alafu ende kwa Biblia ya Kiafrika.
Inasema hivi katika Union Version, kwa maana sikutuma ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Ehe. Ndio. Ila ayaenda kwa Biblia ya Kiafrika.
African Bible inasema kwa maana sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu.
Ndio. Ehe. Sawa eh? Sasa hiyo Biblia ya Kiafrika hiyo hiyo.
Ndio.
Sasa nisomee 10:16 hiyo hiyo ya Kiafrika.
10:16 Yohana inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Hiyo hiyo ya Kiafrika bado. Ndio. Ehe. Hiyo hiyo ya Kiafrika hiyo. African Bible.
Yohana ama Mathayo mwalimu?
10:16 Yohana.
Inasema hivi katika 10:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema nina kondoo wengine
Inasemaje? Sasa sikiliza Na nina kondoo wengine wasio wa zizi hili, na hao nao
wasio wa zizi hili, nao imenipasa kuwachunga,
inawapasa kuwachunga,
watasikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja
watasikia sauti yangu, kutakuwa kundi moja. Kwa hivyo kuna kondoo wengine nje ya Israeli.
nje ya Israeli.
Sasa hawa kondoo wengine ambao ndio hawa wa Tanzania wataitwaje nao Israeli ili iwe Israeli tu?
Msomaji, kwanza nisaidie Qur'ani tuliyoisoma kule mbele, ukurasa wa 16 ya Ahmadiyya inasemaje?
Mwalimu, inasema katika Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya, mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Twende. Mtu au watu ndio Kwa hivyo ukishakuwa mcha Mungu unaitwaje? Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa kondoo wa Israeli ambaye ongeza tu,
Israeli. Wacha Mungu, kondoo wa Israeli tu,
ambaye ni wacha Kwa hivyo Yesu hao ndiye anawaombea.
Mungu tu. Anawaombea.
Alafu akauliza hawa ubwa ni akina nani? Si ameuliza hivyo?
Ndio.
Si ameuliza hawa ubwa ni akina nani?
Ndio.
Sasa naomba unisaidie Filipi 3 mstari wa 2.
3:2.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Ndio.
Katika kitabu cha Wafilipi 3:2. Biblia inasema.
Inasemaje?
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na umbwa.
Jihadharini na watendao mabaya.
Jihadharini na watenda mabaya.
Mabaya.
Kwa hivyo watenda mabaya ndio wanaitwa Nao watoto ni
umbwa. wacha Mungu.
Lakini watenda mabaya wanaitwaje?
Umbwa.
Sasa ili uwe wewe ni mcha Mungu na uwe mtoto, unatakikana ufanyeje? Yohana 1:12.
1:12.
Sasa sasa tutajua ubwa ni akina nani?
Bali wote, Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote wa kufanyaje? Kwa hivyo ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Ukiwa wewe haujapokea Yesu unakuwa nani?
Umbwa.
Ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu.
Naomba watu waliompokea Yesu hao ndio watoto, wasiompokea Yesu hao ndio
umbwa.
Ninawahurumia nyie. Sasa mada ya leo, kati ya Muhammad na Yesu ni nani ya kufuatwa? Msomaji, 49:9 Qur'ani, 46:9 Qur'ani.
Mwalimu, inasema Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Mtume Muhammad sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi,
Mtume Muhammad hajui atafanywaje
wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa wewe ukipata gari na mtu hajui Nairobi, utapata hiyo gari?
Siwezi.
Dereva hajui Nairobi?
Siwezi.
Na Mtume Muhammad asema mimi sijui,
Sijui nitakavyofanywa mimi,
wala ukimfuata Muhammad hajui vile utavaa, Mimi nifuata mtu aina hiyo?
jinsi utakavyofanywa. Never.
Mtu aina hiyo mimi nimfuate? Nimwache 14:6 14:1 Yohana.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, Twende.
Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Kwa maana naenda kuandalia mahali.
Safi.
Basi nami nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo muwepo.
nanyi Kumbe Yesu alienda atakuja kutuchukua.
Atakuja kutuchukua.
Muhammad hajui vile atavaa, wala mimi nikimfuata hajui nitafanywa, Na Yesu ameenda hapo atakuja kunichukua.
jinsi atakavyofanywa, utafanywaje? Atakuja kutuchukua.
Ina akili yangu nifuata mtu anasema hajui hata nitakaragwa ama nichemshwe.
Haiwezekani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una furaha? Raha si raha. Haya basi, nataka nimkabidhi mwenyekiti mwenza, na kabla sijamkabidhi kuna taarifa nimepata hapa kwamba andiko la Mathayo 15 mstari wa 24 halijasomwa vizuri. Msomaji wangu, kwamba umesoma nimetumwa badala umesoma sikutumwa badala nimetumwa, si ndio? Basi naomba jaribu kuyasoma vizuri andiko kwa andiko. No, Mwaipopo, naomba nikukemee, wewe si mwenyekiti. Sawa, lakini naomba usiongee, ongea na sisi. Basi sawa, tumeelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri imeshakaa sawa hiyo. Kwa hiyo wasomaji wetu jitahidini kusoma kama ilivyoandikwa. Mwenyekiti mwenza.
Naendelea kusisitiza kwa wasomaji katika pande zote. Unajua katika pointi, kwa sababu gani watu wanasema hivyo? Kuna neno unaweza ukalitoa herufi moja likaja likabadilisha maana nzima. Kwa mfano, neno linaweza likawa kata. Kata ni neno ambalo kata, lakini kata lina tafsiri nyingi, limeingia pahala gani? Unaweza ukasema kata kwa maana ya kitongoji, kata kwa kata na kisu, kata kwa maana ile ya kuogea. Sasa lazima ujue limetumika wapi. Unaweza ukasema tu katibu kata wa kata ya Mkata amekataa kata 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 miti katika kata ya kata. Sasa zote zimetumika kata. Sasa umeiweka pahala gani? Kwa hiyo unaweza ukakosea herufi moja tu kwa tafsiri, ikaleta kitu kingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasomaji kuweni makini katika hilo, msitutafutie kelele ambazo hazina sababu. Mwenyekiti mwenza, nafikiri swali linatoka kwenu ili sisi tuweze kujibu. Karibu.
Asante. Basi nafikiri hoja zilieleweka kulingana na pointi ile. Basi nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa swali. Dakika 3. Na hizo naomba msiache dakika. Dakika ni muhimu, watu wanataka kusikiliza. Ukiuliza swali kama zimebaki unaweza ukajenga hoja zingine. Karibu.
Haya, mimi naomba niulize swali katika mada na ninaomba niweze kujibiwa kama ambavyo nitakavyouliza. Leo mbele yetu tumeweka Mtume Muhammad na Yesu. Tunataka kujua ni nani wa kufuatwa. Na sasa ili afuatwe lazima awe ana faida inayohitajika aweze kufuatwa. Kitu cha kwanza, msomaji, ningetaka unisaidie kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Mayunga ukurasa wa 187.
Ukurasa wa
187.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Ukurasa 187.
Inasemaje?
Inasema
Changamka.
Kifo cha mtume,
Kifo cha mtume
kinatatanisha.
Kina utatanishi sasa.
Je, amekufa kifo cha kawaida?
Je, Amekufa kifo cha kawaida
au ameuliwa?
Au ameuliwa Kwa sumu.
kwa sumu? Anasema mwana Aisha.
Mwana Aisha ni mke wake Mtume Muhammad.
Kuwa tulimnywesha dawa mtume,
tulimnywesha dawa mtume wakati wa maradhi yake,
wakati wa maradhi yake, na mtume akiwazuia
ndio na dawa hiyo
msininyweshe. Inaendelea kusema waandishi wa Kiislamu wanasema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa, wakeze mtume, na kwamba dawa hiyo ni sumu.
ndio, ndio alafu twende, Kumbe hiyo dawa ilikuwa sumu, mtume akanywa sumu, si ndio?
Ndio.
Kanyweshwa sumu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa ili nijue kweli ninaweza nikamfuata Mtume Muhammad na mimi nimalize mwendo salama, naomba andiko moja kama hili lipatikane, 28:18 kitabu cha Mathayo, maana tumeona kanyweshwa sumu.
28:18.
Twende.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, Nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
Akawaambiaje? wapi? Simama. Kwa hivyo kwa sababu Yesu kapewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ina maana hakuna mtu anaweza kumnywesha Yesu sumu, anaweza kumroga. Tuko pamoja Sasa mimi naomba andiko kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, Qur'ani yote, kuna mahali Mtume Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate.
Kabisa.
Yesu tumeona yeye mwenyewe anakiri, nimepewa mamlaka yote. Sasa mwenye mamlaka yote ni Yesu. Kuna mahali Muhammad alipewa mamlaka ili tumfuate? Hiyo ndiyo swali. Sasa msomaji, dakika zimeisha.
mwalimu,
Asante.